Kusini mwa Afrika ambako tunaambia makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amewataka wakuu wa majeshi ya polisi kutoka nchi zinazounda jumuiya hiyo ya nchi zilizopo kusini mwa Afrika, yani SADC, kutorudi nyuma katika hatua na mikakati ambayo majeshi hayo katika nchi hizo yamefikia katika kupambana na uhalifu wa kimataifa hususan katika maeneo ya mipaka.
Mwingiliano wa wageni, biashara, miamala holela ya pesa na kukua kwa teknolojia ya mawasiliano duniani. Katika mkutano mkuu wa Umoja wa Wakuu wa Majeshi ya Polisi katika nchi za SADC kunatajwa kuwa miongoni mwa vichocheo muhimu katika uhalifu na matendo maovu. Jijini Arusha, Makamu wa Rais Bi Samia Suluhu Hassan anafungua mkutano huu kwa kuwataka wakuu wa majeshi ya polisi katika nchi za SADC kutumia mkutano huo kujadili na kubuni mipango mipya itakayoendana na kiwango cha uhalifu ambao kwa sasa hufanyika kitaalamu zaidi.
With the current pace of enthusiasm of member countries, I'll challenge this forum to work at maintaining the momentum, pace and tempo that has been built up. And failure to do so would be a betrayal of the expectation of the SADC heads of state who bestowed the principle and hope on SARPCCO for the advancement of policing in capturing regional and international issues.
Tanzania Police Force participates fully and effectively in the regional and international forum and operations. It is also further expected that the force implements fully regional and international resolutions and decisions at local level in order to improve the capacity of our police officers.
Ernest Mangu, mkuu wa jeshi la polisi nchini, anasema uhalifu umekuwa ukishamiri katika maeneo ya mipaka kutokana na mwingiliano holela wa watu katika maeneo hayo, na hivyo ni muhimu kuimarisha intelijensia ya majeshi yote katika maeneo hayo.
In fact, our police agencies must go beyond nominal institutional relations to coordination of efforts, sharing of information, exchanging experiences, laying out joint strategies and, where necessary, even conduct joint transborder operations.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.